Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, bado tuko mkoani Iringa na bado baridi inanipiga mimi. Bibi ameizoea lakini bado inasumbua, na tunaingia kwenye mada ya pili. Mada ya pili bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, watu wanabadilika kutokana na mazingira?
Je, watu wanabadilika kutokana na mazingira? Hii mada imeletwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wanaijadili kidogo kwenye Facebook yetu, tukasema hebu tujadili kwenye basi. Je, mtu akitoka hapa akaenda Dar es Salaam, mkazi wa Iringa, anabadilika, mavazi yanabadilika, lafudhi inabadilika, wazungu vijana neno lao swagger, sijui silipendi hili neno. Swagger inabadilika, inawafanya wawe kidogo wa kimjini mjini. Na je, mabadiliko haya ni mazuri, si mazuri? Na ugauge vipi kwamba nibadilike progressively, nibadilike kimaendeleo, lakini nisipoteze asili yangu na zile primary drivers zinakufanya wewe uwe wewe. Kwa hiyo hiyo unajaribu kuangalia. Unakuja hadi bibi house girl amekuja kutoka Iringa. Mara nyingi zamani tulikuwa na house girl wengi wanaotoka Iringa. Kwa hiyo unakuta siku za mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu wa kawaida. Sasa anavyozidi kwenda unashangaa anaanza kutumia lotion zaidi, nywele inaanza alikuwa hana dawa kwenye nywele zinawekwa wanja, anaanza kuwa more conscious ya urembo wake, anaanza kuwa mrembo zaidi, anaanza kidogo Kiingereza, anaanza kuangalia zile tamthilia zile za jioni, zile za Kifilipino zile, naonyeshwa Star TV zile baada ya saa 4 habari.
Mfano mwingine, mtu akienda chuo, akishachukaa mwaka wa kwanza wa pili tayari, habari yako nzuri, safi, aro, vipi mama?
Wow. Yeah, exactly. Mtu alikuwa kidogo sister, alikuwa nyumbani gauni refu na nini mkaa, lakini akimaliza mwaka wa tatu tunajiuliza huyu ni mfanyakazi benki au vipi?
Kimini.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia changes zinatokana vipi na ni kawaida au unaweza ukakomaa usibadilike.
Change.
Dada hapo.
Changes zipo na hizi changes hauwezi kukomaa nazo kwa ujumla, lazima utaini, lazima utashawishika, utabadilika. Lakini kubadilika huku kuna kubadilika kwa chanya na kubadilika kwa hasi. Lakini katika kwa mfano mkazi wa Iringa akitoka akaenda Dar es Salaam lazima abadilike.
Tukimuona mtu anatembea labda na nguo ambayo imemuishia, labda wa kike, nguo imeishia kwenye mabega, tunategemea kwamba labda ni kwa sababu ya joto na sio kwa ajili ya kitu kingine. Lakini kwa upande wa swala kama sketi fupi, nafikiri hii sasa ni kuna kitu wanaita kufa na fashion ambazo umezikuta mjini.
Ukitoa mfano hata hapa katika vyuo, mtu anatoka labda hata nyumbani kwao yuko tu vizuri, havai hata ni mini skirts na nini, lakini akija tu akikaa mwaka wa kwanza, ukisha semester ya kwanza ile ya pili anaanza
Inakuwaje? Anapelekwa semina kwamba sasa anza kubadilika.
labda kamuona yule kavaa kimini kapendeza, kamuona yule ana act hivi kapendeza, amejiremba, na yeye anaiga. Kwa hiyo anataka na yeye apendeze. Kwa hiyo kutokana na yeye na yeye anaiga kutokana na kile kitu, lakini sio kama anafundishwa.
Pengine unaona watu kama wazungu, anakuwa amevaa kinguo kifupi, amezoea baridi, kaja huku anaona ni joto sana. Sasa sisi tukimuona yule tunahisi labda vile inakuwa ni nzuri sana, anakuwa anapendeza, watu wanakuwa wanamwangalia sana. Sasa naona watu wanakopi moja kwa moja na kupesti bila kuangalia kwamba wanafanya vile kwa sababu gani.
Mi kwa mtazamo wangu labda naweza nikasema kwenye swala zima la makuzi na malezi ya vijana wetu ambao wa sasa hivi, kwamba sio vijana tu, hata watu wazima nao pia wanabadilika, ila amebadilika mtu mzima kutokana na huko alipolelewa mpaka amefikia stage hiyo, ndio maana anakuwa amebadilika.
Kwani wanaobadilika ni vijana tu?
Watu wanakuwa wahalifu kutokana na jamii wanaokutana nao. Ni kutokana na theory ya Sutherland kwamba unapoadapt mazingira ama unapokwenda ukazoea mazingira fulani, wale jamii ya pale kama walikuwa unavuta bangi, basi na wewe utachukua yale mazingira, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa uko tofauti na wao, kwa hiyo watakutenga. Kwa hiyo kama wenzako walikuwa wanaenda klabu, wewe unaachwa chumbani peke yako, unaweza kuingia katika vishawishi vya kuanza kwenda klabu.
Ndio maana unakuta mtu akitoka hapa Iringa akienda Dar, anaangalia mtu wa Dar anaishije. Kwa kuwa anapenda yale mazingira na yeye anataka aonekane ni mwenyeji wa pale, ndo anaamua kubadilika.
The same hata nyinyi hapo mlivyokuja, kwa mfano kakaa kwa muda fulani hivi, utajikuta pia naona unabadilika ili uweze kuendana na ile jamii husika ambayo unaingilia nayo kimawasiliano.
Wewe umebadilika?
Ya, mi nimebadilika.
Kitu gani kinachokufanya wewe binafsi ubadilike? Ni kwamba ulijiamulia kwamba okay, leo nywele zangu ilikuwa natural lakini nitaamua sasa nitakuwa nisipaka dawa.
Kwenye mabadiliko kuna vitu viwili. Kuna mabadiliko ambayo mtu unaamua mwenyewe kubadilika, alafu kuna mabadiliko ambayo yanatokea tu. Kama mimi nilivyokuja Iringa, kuna lugha za Iringa. Kama ile mtu anaongea kitu anasema de. Sasa kuna saa inajikuta na mimi naongea, mtu akisema kitu cha kushangaza na mimi nasema de.
Kamweni.
Alafu na ilitokea tu, yani sikujijua imetokeaje.
Ilitokeaje hiyo? How? Kwa kusikia programming imetokeaje?
Kwa kusikia watu wengi wanavyoongea ambao naishi nao karibu.
Kuna watu wanabadilika kutokana na age, umri unavyozidi kwenda ndio na yeye anavyozidi kubadilika. Kuna mwingine anabadilika kutokana na position aliyokuwa nayo, mwingine mazingira ambayo anamzunguka pia anafanya badilike. Kwa hiyo vitu vitatu. Labda tukianzia katika upande wa age.
Msichana kama msichana au mwanaume kama mwanaume. Kuna umri akifika anajiona yeye ndo yeye, anajiona superior na nini.
Beberu.
Ehe. Yaani huwezi kumwambia kitu chochote kwa sababu umri wake unamruhusu.
Hata ndevu.
Mimi ndo mwanamume.
Yeye foolish age. Anataka kupiga mama mzazi kwa sababu tu ya umri wake. Lakini muda ukifika anajiona "Ah, nilikuwa nafanya kitu ambacho sio sahihi."
Bafu huyo. Yeah.
Tukiwa katika position. Mtu mwingine utakuta katika kabla hajaingia kwenye kazi, alikuwa tu mtiifu na nini. Lakini akishaanza kazi yale mazingira sasa yanamfanya aonekane ni bebari na nini, anaanza kubadilika.
Boss. Yeah.
Au mwingine sasa akiingia katika kabla katika tafuta kazi muda mrefu, akishapata kazi anaamua kutulia. Kwa hiyo anabadilika katika hasi na chanya.
Wakati kucheka na kuelimika kupitia kona Bikiroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Elongane ukuli mabasi. Chereko. Chereko. Elongane ukuli mabasi. Neno mulongela ijamibua.
Wewe bibi unalima?
Au sindile.
Au sindile gani bibi nakuamkia shikamoo?
Agwelelo kolema cha ukae.
Sio ni kilema cha ukaya, mimi siwezi.
He, yaani siku zija hata kiluga kukilema.
Sio ni kilema bibi.
Eh?
Sijui. Tunajua tena watu wa mjini sasa hivi tunatoka mjini.
Agwe kiloba aka kugenda vino vino siku zija aka
Sielewi. Ah, sasa bibi hao unaanza matusi sasa bibi. Eh, niondoke sasa hapa. Unaona hapa sio sasa unakoenda.
wana siku zino walema hata kiluga. Ai, utamaduni unapotea.
Tunaenda na harakati sasa hivi bibi.
Neno longa bwana kiluga. Kwa nini bwana? Neno ukae tu. Neno Morogoro, Morogoro. Morogoro kwetu mjini kasoro bahari. Morogoro, Morogoro, Morogoro. Nodongelela.
Tumerudi, mambo Bikiroboto mmeyaona, sasa mada inaendelea.
Mi naona kweli kuna watu wagumu na warahisi kubadilika, inategemea na tabia yake.
Wewe mgumu au mwe rahisi?
Mi mgumu.
Ah.
Unajuaje?
Ndio, yani kuna watu ambao ni
Sasa hizo vitu gani vinafanya ulaini au ugumu?
inategemea na akili ya mtu jinsi yani malengo aliyojipangia kama yeye.
Kwa hiyo IQ. Kwa hiyo mtu ambaye ni genius anaweza abadiliki kirahisi.
Ah, sio genius kwamba hiki hivyo, yani kuna yale malengo kama mtu aliyojiwekea.
Akili gani sasa?
Kama mtu labda yani akili ya kutambua mambo, yani labda let's say hili ni zuri, hili ni baya na nini.
Akili gani?
Yani kuna mtu ule mtu anaweza kutambua labda kama hili ni
Inatoka wapi kujua? Ni dini, ni malezi, ni natural?
Malezi au ni nini?
malezi.
Kwa hiyo tunakuja kwenye kitu kinachoitwa mindset ya mtu kwamba je, mimi natambua vipi? Unaona kwamba mwingine kwako wewe mwenyewe, unaona ya mindset ziko tofauti.
Hiyo inatoka kwa nani? Sababu mindset ziko tofauti.
Wewe unavyofikiria, wewe unavyofikiria sio kama mimi ninavyofikiria.
Kitu gani kinajenga tofauti wa mindset? Nataka kujua hiyo tofauti inatokana na nini?
Unaona, ni consciousness ya mtu, akilini mwa mtu.
Inatoka wapi? Imetoka wapi? Utofauti huo unatokana na nini? Ya akili yako ndio.
Utofauti unatokana kwa sababu unajua bwana, watu tumeumbwa tofauti tofauti. Unaona natural.
Ah, kwa hiyo ni natural.
Natural.
Lakini watu wanabadilika kutokana na kwamba hawajapata mafunzo mbalimbali. Yaani watu wanakuwa ni wajinga kwa sababu hawajafundishwa, let's say. Kwa hiyo tukiweka seminars labda zitasaidia kwamba watu wanafundishwa, jamani, mnatakiwa muwe hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Mtu akija chuo labda anapewa semina kutoka nyumbani, ukienda kule, yani jitahidi kwamba akili yako ifikirie sana kuhusu masomo.
Mtu akienda da kufanya kazi, sababu tunaongea general.
Ya mtu akienda da kufanya kazi afundishwe kwamba akienda kule afate yes, afate mabadiliko chanya, kwamba mtu ajifunze maendeleo yanakuwaje na vitu kama hivyo, ujasiriamali na nini, lakini sio kubadilika.
Jiji liko hivi. Okay. Bibi, nakumbuka Shima alivyokuwa amerudi kwa mara ya kwanza toka alivyoenda kuchezea, sasa hivi anacheza Bobcats, lakini alienda kucheza Oklahoma Thunders sababu mimi nafuatilia sana basketball na Shima nilicheza naye. Na ile interview ya kwanza, kwa sababu ya kuishi na Americans, you know when you live in America your accent really changes and everything becomes a bit more. Akawa anaongea hivyo bwana. Where I came back to Tanzania. Basi watu walimshambulia, mimi nikawa nawaelewesha, nasema it's just about, kwa sababu kule hamna mambo vipi.
Eh.
Ukigeuka dukani, can I have one packet of sausages please? Ukirudi, yo coach, I'm really tired today, I won't train. Naona sasa lafudhi zile inakufanya ulimi uteleze. Watu wakamshambulia.
Wewe. Danse mwile.
Unaona sasa bibi naye anakuwa mhaya.
Nimesahau, unaona?
Tupate suluhisho zingine brother.
Wazazi wakae na watoto wakiwa wadogo, wawalelee katika maadili mazuri.
Yeah.
Lakini la pili ni elimu.
Yeah.
System ya elimu yetu sisi Tanzania haimtengenezi Mtanzania kuheshimu mila zake. Kwa hiyo utamaduni wetu unakiungiukwa na system ya elimu yenyewe ya Tanzania. Kwa hiyo ili tuweze kuheshimu mila na desturi zetu na kumaintain mabadiliko, ni lazima system ya elimu ibadilike iweze kuheshimu kwanza mila zetu sisi wa Tanzania.
Na kumaintain mabadiliko. Baby, last week I have a friend from England who came over and was living with him in Dar es Salaam. And what he told me is that people can really change anytime you want to. So my friend's from England, so I'll talk like this. Kwa mfano ukiwa rafiki wa Kiingereza, je, tubadilike tuanze kuongea lafudhi ya Kiingereza?
Be.
Kwa Mhaya.
Kamwene.
Mnyakyusa.
Ndansemwile. Unasemaje? Nilisahau.
Sielewagi lafudhi.
ile Yeah, hebu ongea tena.
Siwezi, nilikuwa na act kama ungekuwa na rafiki wa kizungu na wewe ubadilike. Unakuta mtu kaenda Uingereza wiki moja kufanya show, labda amerudi msanii, mtafikiri umemsahau. Lafudhi malugha ya Kiswahili, Magomeni ni wapi? Wewe mtoto wewe.
Lakini mimi sitafanya hivyo. Mimi sitafanya kwa kweli.
Of course. Anyway, hii ni mada jepesi kidogo, lakini uzito wa mada ukiondoa yote mizaha na stories tulizozitoa, chini kabisa ya mada hii na foundation kujaribu kuhakikisha kwamba hatubadiliki katika njia ambazo sio nzuri. Tumekubali kwamba binadamu yote anabadilika.
Anabadilika.
Watu wa Iringa wamesema wanabadilika hata wakija Dar, lakini moderation au kama radio unavyoitune pale, frequency modulator pale, uweze kujaribu na wewe characteristics na character yako usibadilishe sana.
Unavyoitune, yeah. Ni kweli kabisa.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, bado tuko mkoani Iringa na bado tunaendelea kupata mtazamo, lakini kabla ya kufunga tukutane na Lightness atugusie Buzz Pop ambao ni vidokezo vya mada ijayo kwenye kipindi cha Minibuzz cha kesho, alafu turudi na kufunga kipindi.
Mambo vipi Daniel? Buzz Pop ya Minibuzz tupo mkoa wa Iringa na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, ni kweli amani imetoweka Iringa? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Iringa imani imetoweka, lakini sio sana, ni kidogo sana.
Ni nzuri tu, sio kwamba kuna vurugu sana. Zilitokea hapo katikati, lakini kwa sasa hivi ni kama zimepungua, hakuna vurugu tena.
Amani imebadilika sana.
Ninavyoona mimi tofauti ya zamani na sasa ni kwamba hata elimu, kwanza ukiangalia uongozi wetu umekuwa kwa ujumla kama kuna sehemu kwa kiasi wananchi wananyanyaswa.
Pale petu mtaani petu paka kaba tumefukuzwa. Sasa kataka kwenda kuishi hatukujui, ndio maana tunasema amani hakuna.
Zamani ilikuwa watu wanapelekwa tu enzi zile za mwalimu wanapelekwa, lakini sasa hizi watu wanauelewa zaidi tofauti na zamani.
Tumemsikia Lightness, hiyo ndio Buzz Pop. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi cha kesho na kushuhudia hayo yakijadiliwa kwenye kipindi cha wananchi cha Minibuzz. Kabla kuondoka, tuwakumbushe pia sisi tumebadilika kidogo, lakini sio vibaya. Tuna mtandao wa kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Kwa hiyo tufollow kwenye Twitter. Unaona nisema Twitter, sorry.
Umeona eh? Na mimi niliwatolea mfano tu mabadiliko yako hapa tu.
Utufollow kwenye Twitter, utuangalie, utuedi rafiki kwenye Facebook na pia uangalie clips zetu kwenye YouTube na uweze kuwa rafiki yetu. Asanteni kwa leo. Kwenye Minibuzz tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.